The Lion and the Jewel ni play iliyoandikwa na Wole Soyinka kutoka Nigeria. Play hii imeandikwa mwaka 1963 baada ya uhuru wa Nigeria. Play hii The Lion and the Jewel inaelezea masuala ya cultural interference between Western culture and American culture. Mwandishi Wole Soyinka aliandika play hii kutoa elimu kwa vijana wa kisasa au wasomaji wa literature in English au fasihi kwa ujumla, wapate maarifa kivipi wanaweza kaishi vizuri na jamii yao juu ya masuala ya mila na desturi. Vijana wengi wao leo wameadapti, yaani wameasiliwa na tamaduni za magharibi, na wengi wao wanazikana mila za zamani, wanaziona ni mila za kishenzi. Ndio maana Wole Soyinka anatoa elimu ya culture, yaani tamaduni, kupitia play yake hii ya The Lion the Jewel, yaani simba pamoja na kitu chenye thamani. Wole Soyinka ametumia symbolic title kuficha maana au kile alichokuwa anataka kuiongelea. The Lion maana yake anazungumzia simba. Ukisoma kitabu hiki hakuna simba. Anayeongelewa simba mwenyewe ni chifu anayefahamika kwa jina la Chief Baroka. Na jewe maana yake ni kitu chenye thamani, yaani kinachong'aa kama dhahabu, almasi, ambaye jewe mwenyewe anayezungumziwa ni Sidi. Mwandishi ameongelea mambo mengi ndani ya kitabu chake cha The Lion the Jewel. Ameongelea masuala ya culture. Lakini ukiangalia title yenyewe inajaribu kuongelea watu wawili main characters ambao ni Chief Baroka pamoja na Sidi. Visa au sababu inayomfanya Wole Soyinka aandike hawa watu wawili na kuongelea wao kama main character kwa sababu tu ya mitazamo ya watu wawili kati ya Chief Baroka pamoja na msomi mmoja, mwalimu wa shule ya msingi anayefahamika kwa jina la Lakunle. Ndio maana Sidi anakuja kuonekana na kupachikwa kama jewe. Mwandishi anajaribu kuonyesha hizi tamaduni mbili kati ya Western culture na American culture zinakuja kuingia kwenye mgogoro mkubwa sana. Ndio maana zinakuja kutengeneza kitabu na kuitwa The Lion and the Jewel. Lakunle ni Mwafrika kutoka Lagos. Ni msomi. Anaonekana amekana mila za Kiafrika na anapambana kuzitokomeza hizo mila za Kiafrika. Kulingana na mtazamo wake wa kukana mila za Kiafrika ndio zinakuja kufanya kuingia kwenye mgogoro mkubwa na Waafrika wale wanaoamini katika mila za Kiafrika. Lakunle anakuja kuonekana anazozana na Sidi baada ya kumwona akikatiza eneo la shule na yeye yuko darasani akifundisha. Anamshawishi Sidi aachane na mila za Kiafrika. Anataka amuoe bure bila kutoa mahari. Sidi yeye anaamini katika kutolewa mahari, kwamba akitolewa mahari ni heshima tosha katika jamii yake. Lakunle alikuwa hataki. Kulingana na mjadala huo wa Lakunle kumlazimisha Sidi amuoe bure bila kutoa mahari, unakuja kuibua baadaye sasa wasichana watatu wanakuja kumletea taarifa Sidi juu ya ujio wa surveyor, yaani huyu ni tuseme ni mtaalamu yani wa kuchora ramani, pia ni mtaalamu aliyepewa kazi na serikali apime udongo katika jamii ya Ilujinle ili waweze kupitisha reli pamoja na barabara. Surveyor huyo ameleta picha jarida lenye sura ya Sidi mbele yake, sura yake imeonekana kwa ukubwa sana, pamoja na sura ya Chief Baroka ambayo imeonyeshwa kichwa tu, ambaye ni picha ndogo sana, kwamba Sidi anakuja kuonekana ni jewe, yaani mtu wa muhimu sana, mtu ambaye wa thamani sana kuliko hata chifu. Katika muonekano huo sasa Sidi anakuja kujigamba na majidai mengi kwamba kuonekana kwamba ni mrembo, ni mzuri sana, mtu wa thamani kuliko wanawake wengine katika jamii ya Ilujinle. Na hata wale wa mabinti watatu, first girl, second girl na third girl, wanamwambia kwamba yeye ni jewe of Ilujinle, yaani mrembo wa Ilujinle.
Katika mtazamo huo, jinsi walivyoelezea na Lakunle akiwa pembeni anasikiliza majibizano, yaani mazungumzo dhidi ya hao wasichana watatu na pamoja na Sidi. Baadaye sasa Chief Baloka yeye mwenyewe anakuja kuipata hilo jarida, yaani gazeti ambayo imeonyeshwa na sura ya huyo binti mrembo ambaye alikuwa bado hajamjua. Anamwambia mke wake Sadiku, yaani mke wake wa kwanza aliyemlisi kutoka kwa baba yake Chief Okiki, kuwa amtafute huyo binti anataka amuoe. Sadiku kweli alimtafuta huyo binti, akaanza akamwambia kwamba anatakiwa chifu anataka amuoe, lakini binti alikataa mara ya kwanza kwamba hamtaki. Katika majibizano au mazungumzo dhidi ya Sadiku pamoja na Sidi, Lakunle yuko pembeni anajaribu kumkatalia au kumkataza Sidi asikubali na mawazo ya Sadiku yanayoambiwa kwamba aolewe na Chief Baloka, akielezea kwamba na kumhadaa na kumtukana Sadiku kwamba ni mwanamke anayeshabikia masuala ya ujinga, kwa nini anashawishi wa mabinti waolewe na chifu. Ndio maana Lakunle alipoajiriwa katika jamii ile ya Ilunjinle aliapa kuwa kwamba lazima, alisema kwamba lazima atakuja kuchange, lazima atabadilisha mila na desturi za ile jamii, kwamba ata struggle against polygamy, ata struggle against widow inheritance, ata struggle against paying blood price na mambo mengi ambayo alikuwa anazungumza. Na pia Lakunle alikuwa ni kikwazo kwa Chief Baloka, yaani alikuwa ni mtu anayepinga mambo yote anayofanya Chief Baloka kama selfishness. Akaanza kuelezea mambo mengi wakiwa anazungumza na hao mabinti watatu kwamba Chief Baloka sio mtu mzuri. Hata alikuwa anamwambia Sidi kwamba Chief Baloka ni selfishness leader, kwa sababu pia ni corrupt leader, amekwamisha ujenzi wa reli, amekwamisha ujenzi wa barabara na pamoja na miji katika ile kijiji chao cha Ilunjinle, kwa sababu hataki mila na desturi za zamani zipotee. Anaamini kwamba akiruhusu maendeleo yawepo katika ile jamii, mambo ya zamani yatapotea. Sidi alikuwa bado amsikiliza, hamwamini Lakunle kwa sababu yeye yuko against na mila za Kiafrika. Sidi alikataa mwanzoni kwamba hawezi kuolewa na mzee, hawezi, yeye bado ni binti. Lakini baadaye Sadiku akapeleka zile taarifa kwa chifu, amekataa. Chifu alikasirika na yeye alikuwa haamini kabisa kukataliwa na huyo binti kama chifu. Wakatengeneza trick kwamba yeye Chief Baloka ni impotence, yani asimamishe. Chief Baloka ameshazeeka na miaka 62, muda wake wa madarakani umekaribia, yani muda wake wa kuishi duniani amekaribia kufa. Baadaye kweli Sadiku akaja kutengeneza hizo trick na kumwambia Sidi kuwa Chief Baloka ni impotence, ameshazeeka, na kumtolea mfano kabisa kwamba baba yake Chief Okiki alifariki akiwa na miaka 65 na babu yake na Chief Baloka alifariki akiwa na miaka 63. Kwa hiyo Chief Baloka naye suni atafariki na yeye atakuwa mke wa kwanza wa chifu atakayerithi kiti. Sadiku aliridhika na yale maneno akabidi waende, lakini Lakunle alimkataza. Sadiku alimhadaa Lakunle kumwambia kwamba wewe tafuta mahali tu. Nenda shambani kalime upate mahali muoe binti kama unataka kumuoa. Sadiku kweli alienda, hakuamini kilichotokea. Mazungumzo yao waliongea kwa muda mrefu na Chief Baloka. Baadaye tunakuja kuona Sadiku anatoka nje akiwa analia na kumlaumu Sadiku kwamba amemdanganya. Kumbe mzee sio impotence na tayari mzee ameshatembea na Sidi. Sidi anabaki kumlaumu na hataki kabisa kushikwa mkono na Lakunle. Lakunle anabaki kujilaumu na kulia kwa sauti na kuanza kuongea maneno mabaya kwamba bora ladi nipige ni uwe tu, nimeshindwa kumbadilisha huyu binti, kumshawishi huyu binti. Kulingana na mila na desturi za kina Sidi kwamba mwanamke akitembea na mume wa kwanza ndo mume wake. Sidi akabidi sasa aamue kukubali kuolewa na Chief Baloka. Na mwisho wa kitabu kabisa Sidi anaolewa na Chief Baloka na Lakunle anabaki analia na huzunika kwa nini ameshindwa kumshawishi Sidi amuoe. Sidi anasindikizwa na kundi la watu wengi sana wakipiga ngoma na kuimba nyimbo, na Sidi anaimba nyimbo kuelekea kwa Chief Baloka. Mwandishi Wole Soyinka ametumia majina, hakutumia act wala scene katika kitabu chake, ametumia morning, noon pamoja na night.
Kuonyesha mpangilio wa matukio. Ndio maana ametumia chronological plot, mwanzo wa story na mwisho wa story. Ndio sababu iliyomfanya Wole Soyinka aandike kitabu hiki cha The Lion and the Jewel kuonyesha mitazamo ya watu wawili. Lakunle msomi aliye adapt Western culture, hataki kabisa kufuata mila za Kiafrika. Ndio maana mwandishi Wole Soyinka amejaribu kuongelea hawa watu wawili, Chief Baroka pamoja na Sidi, kwamba Sidi anaonekana ni mtu kama dhahabu, ni mtu mwenye thamani sana, kwa sababu anagombania na hawa watu wawili. Lakunle anataka muoe Sidi na Chief Baroka anapambana kumuoa Sidi. Na Chief Baroka ndio hivyo, ni polygamist, ana wake wengi, na mke wake wa mwisho kabla ya kumuoa Sidi alikuwa ni Ailatu. Ndio maana hata Ailatu alikuja kuingia mgogoro mkubwa sana na Chief Baroka baada ya kumwambia kwamba Suni atapata mwanamke mwingine, na Ailatu akabidi akakasirika na kunyonyoa yale manyoya kwa pani kwa nguvu, maana kipindi anaongea Chief Baroka na Ailatu alikuwa anatolewa manyoya kwa pani na akamnyoa kwa nguvu, na mwisho wa siku akagombana na amechukia kwamba kwa nini kwamba yeye alikuwa anataka tumia advantage kuwa mke wa mwisho ili awe mke wa kwanza wa chifu anayekuja kulisi kiti kingine. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, mwanafunzi unayosoma literature in English pamoja na English language kupitia play hii ya The Lion and the Jewel, nafikiri umeshapata mwanga mkubwa sana wa kitabu hiki na visa ambavyo mwandishi Wole Soyinka amevionyesha kwenye kitabu chake. Ni kukuonyesha tu wewe msomi wa leo utumie elimu yako vizuri kuishi vizuri na jamii yako inayoamini katika mila ambayo ni tofauti na mila unazoamini wewe. Huo ndo mwisho wa uchambuzi wa play hii ya The Lion and the Jewel. Mimi ndo teacher Kaliko Toto Njige, the man of literature, mchambuzi mkongwe kutoka nchini Tanzania kupitia mtandao wa YouTube. Huu ndo mwaka wa nne toka au tangu mwaka 2021 hadi sasa 2025 naendelea nayo. Asante sana kwa kunisikiliza. Kama una swali uliza, nitakujibu vizuri tu.